Mnacheza kesho mechi dhidi ya Yanga katika uwanja wenu wa nyumbani. Tuambie maandalizi, hali ya kikosi kwa ujumla iko vipi kwa upande wa Coastal Union? Karibu.
Awali yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Salamu alaykum.
Salama.
Cha kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia tumeweza kukutana tena leo hapa kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ufupi ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho yamekamilika. Iliyobaki ni kumwomba Mwenyezi Mungu tufike salama kesho ili na sisi tukatimize wajibu wetu. Hilo ndilo kubwa.
Maswali manne kwa mwalimu. Swali. Tuanze pale bosi afuta.
Ni kweli, lakini niseme kitu kimoja. Mechi iliyopita tulicheza nani? Na KMC. Kesho tucheza nani? Na Yanga. Strategy, game plan ya kucheza na timu na depend na opponent wako. Tulivyocheza na KMC, plan yake ilikuwa ni ile na imeshakwisha. Kesho tunacheza na mabingwa watetezi. Tukija kwenye swali lako, ni kweli mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Unaona mapungufu. Hata mfanye mazuri namna gani? Kwa hiyo kuna mazuri yaliyofanyika katika mchezo ule pamoja na kushinda, lakini kuna mapungufu yalitokea pamoja na kupata matokeo mazuri. Kwa yale mazuri tutaenda kuendeleza ile mazuri zaidi, na yale mapungufu tutaenda kufanya kazi ili swali lako lisije likarudia tena.
Karibu bosi.
Mwalimu, kesho tutegemee kuona utawatumia hasa wachezaji wapya ambao umewasaini msimu huu au utawatumia wale wa zamani kutokana na uzoefu wa kukutana kwenye timu kama Yanga au unakutana na Simba?
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Wachezaji wote ni wa Coastal Union. Awe ni wa zamani au mpya. Wamesajiliwa kuitumikia Coastal Union. Atakayepata bahati ya kupewa gwanda la Coastal Union ataitumikia.
Swali la tatu. Karibu mwalimu.
Kama kuna wachezaji wote ambao watakosa mchezo wa kesho na sababu ni zipi za kukosa mchezo huu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka tunaongea na nyinyi sasa hivi wachezaji wangu wako vizuri, hatuna majeruhi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Kubwa ni kuwaombea tu Mwenyezi Mungu awalaze salama, waamke salama. Inshallah kwa uwezo wa Allah, na pia wakatimiza wajibu wao kesho.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Mwalimu, Arusha mna mashabiki wengi, kuna Kigoma ambacho kinakaa upande wa kule kinawashangilia kweli kweli.
Ndio.
Labda una kipi cha kuwaambia sasa kuelekea mchezo huo mgumu kweli kweli dhidi ya Yanga?
Kwanza nikwambie tu moja kwa moja. Kesho tunacheza na defending champion. Ni timu nzuri, ni timu ambayo imesajili vizuri, mchezo wa mpira mchezo wa wazi. Na ni timu ambayo inajiandaa kuwakilisha nchi. Kwa hiyo lazima wana maandalizi mazuri. Tunalifahamu hilo, tunaelewa na tunatambua. Kwa hiyo jinsi gani ya kukabiliana na timu kama hiyo, maandalizi yake yamekamilika. Kuhusu Kigoma wala sio na shaka. Kile Kigoma chatoka Tanga. Huko nyuma tushangilia. Asanteni sana kwa kuunga mkono wale. Lakini Kigoma chatoka Tanga na nafikiri kimeshafika. Kwa hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu tutaingia kesho kushindana. Tunajua tunacheza na timu nzuri, mabingwa watetezi, lakini yote kwa yote sisi kiasili Coastal Union ni washindani. Kwa hiyo tumekuja kushindana na Yanga kesho.
Cha mwisho.
Haya, mpe mtu wao uliza tamia.
Okay. Sawa, karibu bosi.
Mwalimu, kesho mnaenda kucheza na Yanga Africa.
Ndio.
Kuna taarifa kwamba Victor Akpan anarejea kwa mkopo kwenye kikosi chako. Safu, kiungo chako bado hujaridhishwa nacho, ndio maana unahitaji huduma ya Victor Akpan.
Tutacheza na Yanga kesho. Akpan ni mchezaji wa Simba. Si mahali pake hapa wala haihusiki. Nazungumzia wachezaji waliokuwa nao. Akpan ni mchezaji wa Simba. Alikuwa Coast, sio Simba. Sio Coast sasa hivi ni Simba.
Asante mwalimu. Karibu.
Sawa, pengine kocha, tutegemee rotation ya kikosi kwa wachezaji kutokana na mchezo mgumu dhidi ya Yanga kesho.
Uko na maana gani kusema rotation?
Labda wachezaji ambao hawakupewa nafasi pengine tutarajie kuwaona kesho ambao huenda unawaamini sana katika kikosi chako.
Nilisha kujibu kwamba wachezaji wote niliowasajili Coastal Union ni wachezaji wa timu ya Coastal Union. Atakayepewa gwanda ataitumikia Coastal Union.
Sawa, asante. Nadhani inatosha kwa
Huyu binti. Sasa nini kanyosha? Hatumtendei haki.
Asante Kocha Juma Mgunda, hivi karibuni umekuwa wakati unakutana na Yanga katika michezo ya hivi karibuni kama si miwili mitatu, umekuwa hujapata matokeo rafiki dhidi ya Yanga.
karibu.
Kesho tutegemee kitu gani?
Kesho tegemea kushindana na Coastal, anashindana na Yanga kesho. Ukitaka matokeo, subiri mpira ukimalizika niulize, nitakupa majibu.
Sawa, huyo ni kwa upande wa mwalimu, labda karibu nahodha.
Captain wangu.
Yes, kwa elezea maandalizi yenu kama wachezaji, mmejiandaa vipi mpaka sasa hivi kesho mnakwenda kupambana na moja ya timu kubwa hapa nchini Tanzania?
Natoa jambo kwa nyinyi wote kwanza. Maandalizi gisi tumejiandaa vizuri. Mwalimu katufanyisha mazoezi mazuri na wachezaji wako vizuri, kila mtu amejiandaa kwa mechi ya kesho, na inshallah Mungu akipenda kesho tutapata matokeo mazuri.
Maswali kwa nahodha
Sio ya kizushi.
kuelekea kwenye mchezo wa kesho, eh? Karibu.
Emery, inawezekana mara yako ya mwisho kukutana na Yanga 2015, 2016. Unakwenda kukutana nao tena kipindi hiki kwa muda mrefu umepita hapo. Kuna pressure yoyote kuelekea mchezo huo?
Hakuna pressure yoyote inaweza kuwa ipo kwangu hata kidogo. Mara ya kwanza tulikutana nao nilikuwa kwenye timu ya Simba, lakini hivi tunaenda kukutana nao tena niko kwenye timu yangu nyingine ya mpya Coastal Union. Na nina imani kabisa tutafanya vizuri, nitafanya vizuri kwenye timu yangu ya Coastal Union dhidi ya mchezo wa Yanga.
Karibu.
Mimi nilikuwa nataka tu kufahamu kitu kimoja, pengine nyinyi ni wazoefu, mmeshakutana na timu kama Yanga. Kuna ingizo kubwa sana la wachezaji wengine wageni ambao pengine hawajawahi kucheza na Yanga. Nyinyi wazoefu mkiwa kambini, mnawaambia nini hasa ambao hawajawahi kucheza na Yanga?
Kwa hiyo tunakuwa tunaikaa tunaongea, tunawapatia morali kwa watu kama wachezaji wenye unakuta hawana ile experience wala ndio mara ya kwanza wanakutana na timu kubwa kama Yanga. Wakati tunaikaa tunaongea sana, tuko kwenye familia, lazima tutaongea vizuri sana.
Binafsi unautamani mchezo kesho?
Yes.
Swali jingine? Swali jingine? Karibu.
Tuliona kocha Kazi ambaye ni msaidizi wa timu ya Yanga pale amezungumza kwamba wewe ni mwanafunzi wake kama miaka 8 iliyopita huko nyuma. Unakwenda kukutana naye kesho akiwa ni kocha msaidizi wa Yanga na wewe ukiwa Coastal Union. Mchezo huu kwako wewe utakuwa una umuhimu kiasi gani?
Mimi naenda kukutana na mwalimu wangu alionifundisha panapita kama miaka mingi sana kama 8. Mimi inanifurahisha kwenda kukutana tena naye kwa saizi. Na nitamuonyesha, naenda kumuonyesha ili nimuonyeshe kama ningali yule mchezaji yule mule alikuwa anafundisha ngali apita miaka 8 yote.
Swali la mwisho? Hakuna swali? Nikupe tena upendeleo. Karibu.
Morali yenu wachezaji kwa ujumla na hali ikoje kuelekea mchezo huo?
Wachezaji wako vizuri sana, wako na morali kubwa sana, iko juu sana.
Okay, nahodha, labda sema na mashabiki ambao mwalimu pia amezungumzia wanapiga kigomo chao kwenye jukwaa la kaskazini. Wamekuwa na support zaidi Coastal Union katika mechi za nyumbani na ugenini. Kesho katika ardhi yenu ya nyumbani, nyumbani ugenini, mnawaambia nini mashabiki wenu na kipi wategemee?
Napata nafasi kwanza ya kuwashukuru kwa mchezo wa KMC walikuja kutusapoti, na washukuru sana. Na kwa mchezo wa kesho nawaomba wakuje kwa wingi sana, waje kutusapoti, na imani kabisa Coastal Union itafanya vizuri. Naomba waje kwa wingi sana.
Jamani, hadi kufikia hapo.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.